Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii hususan TikTok na Instagram, utakuwa umeshakutana clip kama hii hapa.
Mama Samia Suluhu Hassan, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapana, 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 uongozi wako hapana, uongozi wako hapana. Japo kuna wamama kadha wa kadha mnawakodi wa kule Songwe, mnawapa pesa wanagaragara chini kwamba uko sawa, uko sawa, wanakudanganya, wanakudanganya. Ukitaka kuwajua watu wako wa kweli, japo haiwezekani kuamka na kuwaona, siku ukifa wakutembeze kama walivyomtembeza Magufuli, uone kama kuna watu wataandamana barabarani waje wakuage. Wanakudanganya, wanakuambia unaupiga mwingi.
Klipu hii, huyu jamaa unayemuona ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Aliposti hii klipu TikTok na kuzungumza kama alivyozungumza pale. Baadaye hii video nitakuachia ili uweze kuisikiliza mwanzo mwisho, ili uweze kugundua ni kipi hasa ambacho alikizungumza katika video hii. Sana sana aliongea mambo mengi sana ni ya kumhusu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliongea mambo mengi sana kadha wa kadha kutokana na uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan na mtazamo wake yeye ambaye anauona. Lakini baada ya kuongea clip hii ni kipi ambacho kilifuata? Kuna komenti mbalimbali za wadau ambazo walizitoa kutokana na kila ambacho yeye alikiposti katika mtandao wa TikTok. Tukumbuke kuwa mtandao wa TikTok ni mtandao ulimwengu, ni mtandao mkubwa sana ambapo kila mtu anafika pale. Kwa hata viongozi wakubwa pia washawahi kuiona clip hii. Kwa hiyo kutokana na kila ambacho alikiposti, kuna komenti za wadau mbalimbali ambao walitoa pale kwenye ile video clip yake aliyoiweka TikTok. Baadhi ya komenti ni kwamba watu wengi walimtisha sana, wakamwambia kwamba kama umekosa cha kuzungumza, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, basi nenda nyumbani Karime. Kuna baadhi ya komenti pia walimwambia kwamba hiki unachokifanya unaelekea kupotelea kusikojulikana. Kuna baadhi pia walimwambia kwamba ndugu, naona umechoka kuishi. Kwa hiyo kutokana na maneno ambayo walimwambia wadau mbalimbali kupitia comments, alikuja sasa kupitia ile video clip yake ambayo aliipost TikTok. Alikuja kuipitia tena kwa mara ya pili na kuanza kujiuliza kwamba clip hii ina shida gani? Na mpaka sasa tunapozungumza hii clip hii alikuja kuifuta TikTok. Lakini alikuja na majibu yapi? Alikuja tena na video clip nyingine kuja kuifafanua swala hili, kulizungumzia kwa undani zaidi kwamba ni kipi hasa ambacho yeye alikuwa amekusudia kukizungumza katika clip ile. Na video hii pia nitakupa hapa, utaweza kuitazama ile video clip ambayo alikuja nayo. Alikuja kwa kukanusha, pia aliongea vitu vingi. Kama kawaida Watanzania walimfuata pia kutokana na ile video clip aliyokuja kuizungumza kwa mara ya pili baada ya clip hii. Walimwambia kila ambacho ulikizungumza mwanzoni kilikuwa kiko kinyume, na mpaka sasa pia umeleta na clip nyingine, tunashindwa kukutambua ni wewe uko upande gani. Umeona, kwa sababu ile clip alionyesha madhaifu mengi sana ambayo alikuwa anayatambua kupitia uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwenye video clip ambayo alileta alikuja kuzungumza tena kumpa sifa, kumsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Watanzania pale wakabaki njia panda, dilema, wakaanza kufikiria sasa wewe tukueleweje? Yani wewe, yani uko upande gani yani? Unamsifia rais au yani unamchukia rais au vyote kwa pamoja? Kwa yani kuna vitu ambavyo watu walitaka kutambua sasa, kujua kupitia kile yeye ambacho alikiweka katika sanaa yake. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, video clip ile ambayo iliposti mwanzo ambao nimekuwekea pale, ambao nitakuwekea baada ya hapa, ile video clip aliifuta TikTok. Baada ya kuifuta TikTok, kuna clip nyingine ambayo alileta kwa ajili ya kukanusha kile ambacho alikizungumzia kule. Ili nisiwe mwongeaji sana, mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Mzawa Media, naomba basi nikuletee hii video clip uweze kuzisikiliza zote alivyozungumza ile video ya kwanza, na baadaye pia nitakuletea ile video ambayo alikanusha, nitakuletea moja moja. Lakini pia kwa wewe ambao bado hujasubscribe, please and please kwenye channel yetu ya Mzawa Media, naomba uweze kusubscribe ili siku nyingine habari kama hizo tunapozileta ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Unaona lile? Lile, unaona lile? Lile ni kaburi. Lile ni kaburi na ndani yake kuna mtu, ndani yake kuna mtu. Ni kaburi na ndani yake kuna mtu. Usizani kwamba alikuwa hapendi kuishi, lakini wakati ulipofika amelala mle, kwa sababu wakati wa Bwana ulifika, wakati wa Mungu kuvuna ulifika. Sasa na wewe tunajaribu kukutazamisha tu, Wanaokuambia unaupiga mwingi, unafanya vizuri, sijui na nini, wote ni ambao umeshika hatima ya ugali wao, wavivu wa kazi, wanaoona kukusifia ndio njia ya kujipatia pesa hata kama umefanya mabaya. Mtu yeyote anayekupenda atakwambia ukweli. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapana, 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 uongozi wako hapana, uongozi wako hapana. Japo kuna wamama kadha wa kadha mnawakodi wa kule Songwe, mnawapa pesa wanagaragara chini kwamba uko sawa, uko sawa, wanakudanganya, wanakudanganya. Ukitaka kuwajua watu wako wa kweli, japo haiwezekani kuamka na kuwaona, siku ukifa wakutembeze kama walivyomtembeza Magufuli, uone kama kuna watu wataandamana barabarani waje wakuage. Wanakudanganya, wanaokuambia unaupiga mwingi, na wanaokusifia wote ni wale wale ambao uko nao, unaokula nao kiti kimoja, meza moja, safari moja, njia moja. Lakini huku wananchi wa kawaida sisi tunaotegemea jembe, mama unatukosea, mama unatukwaza, mama hauko sawa. Sasa kwa kuwa mnapenda kusifiwa tu, hapa ningekusifia, yani ningekusifia, yawezekana ningepata na ajira, lakini kwa sababu nimesema kile kilicho moyoni kuwa siridhishwi na aina ya uongozi wako, huenda nikapotelea kusikojulikana. Lakini narudia tu kusema lile ni kaburi, ndani yake kuna mtu, na sio kwamba alikuwa hapendi kuishi, alikuwa anapenda, lakini wakati ulipofika alikufa. Hata tukinyamaza tutakufa, hata tukisema tutakufa, vyovyote tutakavyofanya tutakufa tu, kama ambavyo na lile kaburi. Kwa hivyo kila kitu kitatokea, wakati ukifika tutakufa.
Ndo kama ulivyokwisha kuisikiliza clip hii iliyopita pale, ndo video ya kwanza ambayo nimekwambia nitakuletea kila ambacho alikiposti kwenye ukurasa wake wa TikTok na akuzungumza kila ambacho umekisikiliza pale. Baada ya hapo pia naomba nikuachie video clip ambayo alikuja kukanusha yale maneno ambayo aliyazungumza. Aliwaambia Watanzania kwamba msininukuu vibaya, mimi sina nia mbaya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo baada ya ile video clip ndo akaja kutengeneza video clip nyingine kukanusha alichokizungumza. Naomba pia na hii nisiwe mwongeaji, nikuletee uweze kuisikiliza alafu baadaye tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu na watu wa mitandao hii ya kijamii. Jambo la kwanza nataka utambue mimi ni Mtanzania. Jambo la pili nataka utambue mimi ni mtumishi wa Mungu. Jambo la tatu nataka utambue sina ugomvi, sina chuki na Mama Samia Suluhu Hassan, ni rais wangu japo ni wa kikatiba. Nina kitambulisho cha mpiga kura na vitambulisho vingine vyote vinavyonipa uhalali wa kuwa Mtanzania. Lakini pale naposema yale nayoona mimi hayako sawa, nisinukuliwe vibaya, nisichukuliwe vibaya, nisitazamwe vibaya. Katiba yetu ya Tanzania imempa uhuru mtu wa kutoa maoni yake. Sasa kama tutatoa maoni yetu halafu tutatafsiriwa kwa namna za kuwa wachochezi, haileti maana. Hakuna maana ya kuwa na hiyo sheria ya uhuru wa kutoa maoni. Lakini pia nikwambie kitu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu, kazi yangu kubwa ni kuona kila mtu anaishi kwa haki. Na tunaposema utawala wa Mama Samia kuna mahala unakosea, hatumaanishi Mama Samia moja kwa moja, ila lazima tumlaumu yeye moja kwa moja, kwa sababu vyote vinavyoendelea huku chini ni yeye ambaye ndio ana uwezo wa kuvikataza, kuvizuia ama kuviruhusu. Kwa mfano, makosa yanayofanywa na wakuu wa mikoa, askari polisi, trafiki, sijui mtu wa aina yeyote ambaye yupo serikalini, maana yake lawama moja kwa moja zitampata nani? Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndiye mama ambaye tunamtazama kwamba hawa wote wapo chini yake. Sasa tunapoongea tusinukuliwe vibaya kwamba sasa hatumpendi, tunamchukia. Friend of mine anayekupenda siku zote atakwambia ukweli, hata kama ule ukweli ni mbaya vipi, ila ukiuchunguza tu ukaona ni ukweli, mzingatie, mzingatie sana. Yaani almada mtu amekuambia ukweli, mzingatie. Leo ukienda barabarani hamna dereva mwenye furaha. Sio kwamba ni moja kwa moja sasa rais amekuja kumsumbua dereva. Hapana, hawa watu wake ambao wapo huku chini wanafanya hizo kazi ndio wanaosababisha yeye afanye nini? Alaumiwe, alaumiwe. Kwa maana hiyo, haya, achilia mbali hiyo. Kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo havipo sawa. Leo ukienda hospitalini, hata wewe ni shahidi, ukienda hospitalini unatazamwa tu kama lipicha fulani, yani unatazamwa kama lipicha fulani.
Yote hayo lawama lazima ziende kwa nani? Kwa Mama Samia ambaye ni rais wetu. Sasa tunapomlaumu, tunapoyasema mabaya yake, hatuna maana kwamba tunamchukia, sijui hatumpendi, lakini ukweli lazima ufanye nini? Usemwe. Sasa ukitafsiri kwamba nimetumwa, sijui nimefanya nini, mimi ni Mtanzania wa kawaida kabisa, tena ambaye hata mkisema mnitafute sio wa kusumbukia, ni wa kuijia tu. Yaani mimi sio hata wa kuanza kuhangaikia, ni wa kuijia tu. Lakini ni heri kufa nikiusema ukweli, ni heri kufa nikiyaona mapungufu na kuyasema kuliko kuishi na vitu moyoni ambavyo naona hapana, pengine nikiongea kuna point ambayo mtu anaweza akaichukua ikasaidia wengi. Kwa maana hiyo tuna uhuru wa kuongea, tuna uhuru wa kuongea ila sio kutukana. Tuna uhuru wa kuongea na ndio maana hatutukani, ila tunaongea yale ambayo tunaona sio sawa. Wakati mwingine inashangaza hata wabunge wetu tunawatuma waende bungeni wakatutetee, wakifika kule wanaenda kukutana na vitu vipya, wanaenda kufanya ambavyo hatukuwatuma, hatukuwatuma kabisa. Kwani kuna Mtanzania alimtuma mbunge yoyote kwamba peleka hoja ya bandari ikabinafsishwe? Ni hakuna. Kwa maana hiyo hayo makosa yote lawama lazima zirudi kwa nani? Mama Samia. Kwa maana hiyo mama yetu tunakupenda, lakini tunapoongea yale yaliyo point chukua yazingatie. Ukisema kila anayeongea umzingatie, umpoteze, sijui ufanyeje, uongozi sio. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kiongozi asiyekubali kukosolewa hafai kuwa kiongozi. Lakini yote hayo sio. Tunaamini una busara, una hekima, lakini yale makosa tunayoyasema yazingatie.